Mwanamuziki Kekuu ambaye kwa sasa anapiga michongo yake ya muziki jijini Dar es Salaam ameachia ngoma yake mpya sambamba na video inakwenda kwa jina Pressure Inapanda, Pressure Inashuka, Tatizo Network, kazi ambayo imesukwa na producer Dunga wa 41 Records. Kupitia E-Newz kwa mara ya kwanza kabisa unapata kuona kazi hii ambayo Kekuu mbali na kuomba mashabiki kutoa support ya kutosha kwa muziki wake, ameelezea E-Newz kuhusu uundwaji wa pini hili tangu mwanzoni kabisa, na hapa ana flow mwenyewe.
Hii hapa kazi hii ni ngoma mpya ambayo nimeleta. Ni ngoma ambayo inaitwa Pressure Inapanda, Pressure Inashuka, Tatizo Network. See? Network ndo problem. Sasa network gani hiyo problem? Network ni ya kila kitu sasa hivi maisha, hata kama una certificate zako, una 15, una madigrii yako, kama huna network huwezi pata kazi kokote, utajikuta tu umeakalia. Ndio hivyo maisha, umeona? Kwa hiyo hii inaitwa Pressure Inapanda, Pressure Inashuka, Tatizo Network, na imekuja moja kwa moja. Nimeamua kuisubirisha audio kwanza ili ziende sambamba na video. Kwa hiyo sasa hivi nimezileta hapa kwenu, mtaziona nyinyi wenyewe, yani najiamini kwamba mtaipenda.
Bwaksi nakufa na wengine wanazaliwa, au hujachelewa.
I remember the time.
Ile vita iliyoanza juu ya umiliki halali wa wimbo wa Yoga Yoga maalum kwa usherehekea miaka 50 ya uhuru wa Uganda baina ya msanii Esther aliyeimba wimbo huo na Richard Kawisa umechukua sura mpya baada ya Kawisa kuweka yake ya moyoni katika ukurasa wake wa Facebook. Katika posti yake Kawisa amesema kuwa ukimnyamazia mwizi ambaye anakuibia kazi yako na kuifanya yake na kukuita katika sherehe ya kuhalalisha mali yako kuwa ni ya kwake, jambo hili litakufanya wewe kuwa mtu usiye na matumaini. Maneno haya yameibua maoni tofauti kutoka kwa watu, huku wengi wao wakidhani kuwa Esther ndiye ana haki zote na wimbo huo, hasa akifahamika kwa kipaji chake kikubwa, ingawa kwa sasa ameweka muziki pembeni kidogo na kuangalia mambo ya familia.
Imejipa, imejipa, hii game ishajipa.
Msanii wa nchini Kenya Chiwawa tayari ametoa video yake mpya ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi, inaitwa Imejipa. Awali msanii huyo alikuwa nje ya game akijishughulisha na biashara yake ya kuuza maji ya chupa na biashara nyinginezo za kujikimu kimaisha jijini Nairobi. Track hiyo iliyomshirikisha mwimbaji ambaye sasa ni marehemu Faith Nancy ilitangulizwa na vipande vya picha kama behind the scenes pamoja na trailer kupitia mitandao ili kuwapa vionjo mashabiki wake watambue ujio mpya wa Chiwawa katika game ya muziki. E-Newz inakupa kionjo cha video ya wimbo huo mpya. Huyo ndio Chiwawa bwana, Imejipa.
Like Clark Kent, what you make is what I spend. Wewe umeparara, mimi niko tararara. Lights, camera, action.
Storms only come for a while, and then after a while.
Mwanamuziki Emmanuel Jal nchini Sudan anatarajiwa kuungana na mwana hip hop nyota nchini Marekani Darryl DMC McDaniels wa kundi maarufu Kongo la hip hop Run DMC katika tamasha kubwa la Amani International Peace Day litakofanyika kesho kusini mwa Sudan. Wanamuziki wengine nyota ambao watasindikiza tamasha hilo kubwa la kihistoria la amani wamo Silver X ambao wataweka historia katika nchi yao katika tasnia ya muziki wa nchini humo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kundi la DMC kutembelea, kutumbuiza na kukanyaga ardhi ya bara la Afrika, ambapo tamasha hilo litafanyika Juba's Independence Hall maalum kwa ajili ya kuwapa msukumo vijana wa Sudan ya Kusini na wote duniani kutambua na kuthamini amani miongoni mwao. Yeah, we should respect peace people.
Pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, pressure inashuka. What? Pressure inapanda, tatizo network. Network connection, network information inaenda na position, maybe can be a solution. Do action sawa na creation ya jaa ndani ya ocean. Unapofika unakaa. Naangalia E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha yako. Hala 5.
Yeah, kwa kweli nashukuru sana washabiki wa na wapenzi wa E-Newz kila siku ambao hutuma picha zao nzuri za Hala 5 zinapendeza, zinavutia, ni bila nyie hakuna E-Newz, au sio? Hapa kuna brother ambaye ni shabiki wa Arsenal, anasema naitwa Jamani, nipo pande za Manzese Darajani na hapa tano kila mmoja anayetazama EATV mpango, na mimi nasema mpango mzima. Na kuna brother hapa anasema naitwa Nasili, nipo Manzese Hala. Eh bana, Manzese mko juu kinoma, mimi nafagilia sana Hala 5 zenu zinavutia. Okay, kuna mshikaji mwingine hapa, no, huyu ni binti anaitwa Mwanaidi Jereko, yeye anasema hala Mwanaidi umependeza na style yako ya Hala 5 hiyo. Okay. Na kuna brother hapa anasema hola mashabiki wote wa East Africa, inakuwaje pande za huko? It's me Neyman Bilal pande za Arachuga. Eh bwana, hili pindi linatisha mbaya. Big up brother, pamoja students of Arusha Technical College. Big up sana mshikaji wangu Arachuga, mko juu. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo nzuri kabisa Alhamis Tuangalie.
Hora 5 wanawita wali, jina jingine cheche. Hebu kamduwala tuule mpaka kukuche. Yani ulivyo mtamu ni siri yangu mazee, napendwa na vijana, watoto pia wazee. Nisingependa wali ukibaki tuuchezee. Wali una hadhi ya juu ukipikwa kwenye vilio, sherehe ndogo ndogo pamoja na komonio. Wengine waita cheche, punje kitu mwaseba, ukila bolo moja wallahi huwezi shiba. Cheche ni tamu sana tena kwa kila namna. Yeah, Hora 5.
E-Newz imeletwa kwenu.